Ni takribani miaka 30 tangu kukoma kwa safari za treni ya abiria pamoja na mizigo ndani ya jiji la Arusha, na tunachokishuhudia hapa majira ya saa 4:30 hivi, treni ya mizigo ambayo ina behewa 10 ikiwa imesheheni shehena ya saruji patayo tani 400 ikitinga ndani ya jiji la Arusha. Imeshangaza watu kidogo, lakini hii inatoa tumaini jipya katika tasnia nzima ya usafirishaji wa mizigo.
Unakuja hapa jioni, unapanda treni, unafika Dar es Salaam asubuhi saa 2, unakwenda mjini, unafunga mzigo wako. Saa 10 jioni ikifika, unakuja pale pale station, unapanda treni hiyo hiyo, asubuhi unaamka huko Arusha.
Kipekee kabisa napenda nimpongeze Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kutuwezesha, kwa kutuangalia watu wanyonge, maana hii ni usafiri wa watu wanyonge, hasa katika swala la usafirishaji wa mizigo kutoka Dar es Salaam kuja Arusha. Itakuwa imetupunguzia gharama kubwa sana.
Nimefurahi maana treni ilishakufa toka tukiwa sisi bado wasichana na mpaka sasa hivi ni wazee. Sasa kwanza, jambo la kwanza, bei nafuu. Watu tutasafiri na tutakwenda Dar na tutarudi. Maana nitatafuta sehemu ya chakula hapa niwe napika siku ya treni inakuja ya abiria, nitadili napo hapa.
Hizi ni tani 400. Ina maana kwamba kama ingelikuwa ni malori 40 yamepangana, unaweza ukaona foleni hiyo ingelikuwa ya namna gani. Malori 40 yamepangana, lakini hii ni treni moja tu ambayo ni ya majaribio, lakini tunategemea treni zitakuwa zinakuja za tani 800, yani behewa 20. Kwa maana hiyo kazi hii ni ya kwetu sisi, ni watumishi wa reli na tumeaminiwa na tunaahidi kutumika kama ipasavyo.
Na hapa ni jijini Arusha, na mimi ni Doto Kadoshi, ATV saa 1.